Nani ya nyumbani nyumbani ya kutumia nyumbani.
Ah, okay. So una interview au na wewe mwenyewe tu yani?
Na interview pia kwenye interview pia na interview bana.
About what?
Hizo horticultural crops nini hivyo zinatokea wapi?
Ah.
Labda zinatoka Zanzibar au zinatoka bara au Turuki ama India.
How about business?
But business challenges.
Ah, okay.
Naona bana.
Ah. Hamna noma. Sasa bwana, humo ndani ukiingia humo ndio kila kitu.
Ndo kila kitu.
Kila kitu. Sijui utataka maboga, sijui utataka sijui nini, sijui matopeni humo ndani unaingia humo ndani.
Maboga si kitu gani?
Pande hizi zote umesema mchele mchele nafaka sijui nini.
Unapata hapa bana.
Humo ndani ya ifunga.
Wow. Na kwa hiyo hapa nawe pia unani kama abiria wewe abiria.
Eh bwana, hauendi kuniuza, faida niletee bwana, eh? Faida niletee.
Tanzania bwana, amani rafiki yangu, amani sana.
Eh? Haina shida.
Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Bora tu niletee faida. Mimi naitwa Hassan.
Hassan. Hapa wapi bana?
Yeah. Eh?
Hapa wapi?
Hapa Kurekwesi.
Group.
Kurekwesia.
Kwa C.
Yeah.
Nisikia group C nikasema hai bwana Zanzibar bwana.
Hapa Kurekwesi baba. Yeah.
Na hapo unafanya nini shughuli yako?
Ah, shughuli yangu hapa ni biashara ndogo ndogo.
Ndogo ndogo, machinga ama kutoka Mtwara eh?
Yeah, yes, yeah, ulijuaje baba?
Angalia
Eh, tunatoka Mtwara.
Machinga wote si
hiyo ndio damu hiyo.
Yeah.
kutoka Mtwara.
Kutoka Mtwara.
Machinga wote si kutoka Mtwara, ni watu wafanya biashara ndogo ndogo, ni machinga.
Machinga sasa. Lakini tuna sasa hivi machinga amepewa nani? Ardhi kubwa. Si bara pia na visiwani.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi machinga anatambulika na vitambulisho, anafanya kazi yake vizuri. Amna nani? Bugudha.
Ah, bubza hakuna, bubza tunashukuru hakuna.
Unauza moyo ukiwa umetulia.
Unauza unachokipata kikiwa kidogo kikubwa ndio hivyo yani. Yaani wako huru yani machinga, wako huru sana machinga.
Mashallah, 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 mashallah.
Ya machinga wako huru.
Okay.
Na pengine upatikanaji wa vyakula unasemaje? Vyakula vipogo tu hapa au
Yaani upatikanaji wa vyakula umekusudia kama manunuzi au vipi? Manunuzi au umekusudia nini?
vyakula mfano labda nataka wewe ukimaliza kazi yako hapa. Si unatakiwa ueme labda uende nyumbani na chochote, si ndio?
Ah. Ya, unajua maisha ya chinga sasa na kunguru. Yaani hali mpaka aruke.
Sasa.
Ya, yaani kwamba akiruka akienda huko akitafuta chochote anachokipata ndo maisha yanakwenda, au sio bwana?
Sasa.
Naye sio machinga tu sasa hivi. Yaani kuna asilimia karibu 75 hata wenyeji wapo.
Sasa.
Yaani hawali mpaka waruke.
Mpaka aruke.
Yaani mpaka waruke yani.
Ukikaa ndani uli wewe.
Yaani kama unaenda hauli yani.
Ila vyakula bei nafuu angalau inapatikana.
Bei baba, bei kwa sasa hivi bei iko juu.
Bei juu.
Bei juu.
Bei juu.
Bei iko juu.
Kwa sasa nalinganisha juu na wapi tena?
Kila kitu bei juu, si unajua.
Na Kenya au na miaka ya zamani hapa Zanzibar?
Zaidi ya Kenya babu. Mchele 3,000 4,000 kilo moja.
Kilo moja. Kama una familia watu watano, kama labda umejaliwa mashallah una wake wawili
Yeah.
Challenge baba, challenge.
watatu.
Challenge kubwa sana.
Yaani
Wake mke umepata au wake?
Wake tunao watoto pia.
Wake unao?
unajua kila mmoja na familia yani. Kila mmoja na familia.
Mke mmoja wawili.
Kwa maisha sasa hivi ukiongeza balaa.
Zaidi ya wawili.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi kila mmoja na mmoja mmoja. Wewe ukimwona mtu ana wawili watatu kidumu.
Yaani mimi sasa hivi nina fikra la kupunguza, yani niwe mmoja, yani niwe tu single bachelor.
Yeah.
Sababu hali juu.
Aliko juu mwanangu. Yeah.
Ngumu.
Yeah.
Sasa unasema habari ya utalii, uchumi wa bluu, unaelewa neno uchumi wa bluu? Like kusikia kitu uchumi wa bluu.
Yes. Ah, uchumi wa bluu upo. Uchumi wa bluu sio haba serikali, kuna vitu ambavyo kwamba wamejiongeza na vinaenda sawa. Kama uchumi wa bluu wapo, kwa sababu uchumi wa bluu huwezi kuzungumzia uchumi wa bluu bila wawekezaji ambao wanafanyisha kwa uchumi wa bluu. Kwa hili swala hili mheshimiwa nashukuru kwamba amejitahidi uchumi wa bluu, watu wanamsifia kwamba bwana leo uchumi wa bluu sasa hivi kila mmoja uko kidogo maisha yamepanda panda katika uchumi wa bluu, kwa sababu
Sasa uchumi wa bluu maana yake nini? Eti uchumi wa bluu maana yake nini?
uchumi wa bluu kiundani kabisa hawajafafanua, hata serikali yenyewe haijafafanua kwamba uchumi wa bluu maana yake nini, lakini uchumi wa bluu nahisi kama kuwawezesha wale ambao kama wavuvi bwana,
Kwa hali ya chini.
Kwa uchumi wa bluu kuanzisha wavuvi sasa.
wavuvi tunajua bahari ya bluu, tunajua bahari za bluu. Kwa hiyo ikapita hiyo kwamba yale uchumi wa bluu kwamba wavuvi nini kuwawekeza bwana, kwa hapa sijui vitendea kazi kama boti.
Vitendea kazi, boti zipo zinaletwa, labda boti, labda vikundi, labda vijana wapewa boti, labda wakavue huko samaki.
Tunasikiaga kwamba hao wenyewe wavuvi vikundi, tunajua tena serikali imeandaa kwamba vijana wengi wamewaambia bwana waunge vikundi.
Sasa.
Kama wewe uchumi wa bluu, kama mvuvi jiunge vikundi nini, mnawezeshwa.
Okay.
Unaona bwana? Kwa hiyo nafikiri vitu kama vinaendelea, wapo ambao kwamba hawatambui kwamba uchumi wa bluu ukoje na hawatambui kwamba bwana tujiunge vipi ili tupate ile kujiinua, unaona bwana? Lakini sasa jinsi gani wapo vikundi ambao wame nini na sasa wameinuka, au sio bwana?
Sasa wameinuka sasa.
Kupitia uchumi wa bluu.
Ukisemea habari ya nani ile biashara ya utalii Zanzibar. Yaani ukisema Zanzibar mtu haraka haraka anawazia utalii huko. Wewe unauona utalii hapa upo?
Utalii hapa ndio kitovu baba. Kwa utalii hapa ndio kitovu.
Unajua tena nchi iko huru sana,
Tajie labda vivutio kama 3 4, mtu anaingia pa Zanzibar lazima kabla hajatoka Zanzibar lazima atembelee hapo hiyo nani vivutio.
Kwanza mahoteli yako fiti ya half beach zipo fresh.
Nini? Mahoteli ya kitalii.
Si bwana, kama ukitembelea mashambani huko kuko fresh ya ukitembelea katika masoko sasa hivi yanaboreshwa, lakini nahisi yakiisha isha masoko mambo yatakuwa
Mashambani. Yanakaa sawa.
Mambo yatakuwa mazuri.
bie bie.
Nimeona Mwanakwerekwe ile soko kubwa pale inajengwa.
Ya lile soko baba linajengwa. Ya serikali imeshajitolea pale kujenga soko kubwa ili wafanya biashara waweze kufanya pale biashara.
Kwa wazungu hapa wanafika mpaka huko wananunua vitu nini?
Unajua baba, hapa ndio kitovu cha utalii.
Dola.
Kwa hiyo hapa na wanaingia dola sio sana, ndio kwa sababu dola zenyewe sasa hivi ni adimu. Unaona bwana, ni adimu sasa hivi dola. Sijui uchumi upoje huko wenyewe huko, sijui myumba, sijui mko kwaje, dola adimu. Kwa hiyo hapa na ya change money.
Hata mzungu anatumia hela za Kitanzania sasa za Yeah, ana change money ya Kitanzania.
Shilingi anayo tu. Ana shilingi 100, 200, 300
Sasa wewe
Ya ndio mambo yanaenda, mambo yanasonga.
anatembea nayo. Okay.
500 buku nayo.
Mambo yanasonga.
Hamjajua kwa nini dola inakosekana, haijulikani. Uchumi.
Uchumi yani unajua kwamba serikali inasema kwamba imeendelea kiuchumi au Tanzania kwamba imeendelea kiuchumi kuanzia ngazi ya chini, sasa hivi ipo uchumi wa kati, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini kwa hali ya chini hawa si kwa hawa yani wa kawaida wa yani wenyewe wanasema raia maisha bado ni magumu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawaelewi kwamba serikali imepanda kiwango kutoka kiwango cha chini kipo ngazi ya kati, hawaelewi, hawaelewi.
Au kwenda juu haijulikani. Mfano wewe unapofanyia kazi yako, si ni hapa, si ni pale. Unalipia ESM?
Unalipia. Unajua wengi hapa na vitambulisho vya ujasiriamali kama unakumbuka kitambulisho ni 30,000 kurenew ya.
Unalipia? Na vitambulisho, kitambulisho shilingi ngapi? 30,000.
Kama unakumbuka Mheshimiwa Dr.
Aha,
John Magufuli aliacha hiyo kwamba bwana leo wajasiriamali wote wajisajili, leo wajisajili kupitia vitambulisho vya ujasiriamali.
Watambulike. Sasa vitambulisho. Sasa
Na nafikiri wengi sana sasa hivi machinga wana vitambulisho ya.
vitambulisho sasa.
Nini bana?
Kwa hiyo sasa hii sehemu unalipia shilingi ngapi kwa siku kama unafanya biashara?
Kuna ambao hawana vitambulisho vya ujasiriamali, wale wanalipa shilingi 1,000 kwa siku.
Ambaye hana kitambulisho cha shilingi 1000.
Na kitambulisho cha ujasiriamali shilingi 1,000 kwa siku.
Mwenye nacho?
Mwenye nacho na kwa free hadi mwisho wa mwaka tena kikiisha akarenew.
Aha. Sasa kwa nini vijana wasikate vitambulisho bana? Kwa sababu kila siku 1000 sio masiala.
Ndio inategemeana na uchumi jinsi gani ulivyo. Kila siku kuipata 30,000 ya pamoja kwenda huko kukata ni issue. Yaani kwa siku unaweza kupata shilingi 3,000 4,000. Uitunze mara ngapi upate 30,000 kwenda huko. Na kama maisha yenyewe ya kufanya biashara wadogo wadogo sasa na kunguru hawali mpaka waruke.
Ndio maana. Mpaka uruke.
Sasa ndio inakuwa vitu kama hivyo yani.
Nimekubali kaka. Bara unatoka bara au hapa Mtwara umesema?
Mimi natoka Mtwara.
Na jamaa wangu Mtwara. Mimi bwana nimekaa sana Ndanda.
Nani? Wapi?
Mimi Ndanda.
Ndanda ya.
Nini hiyo?
Ndanda na
Na kama ile samaki mchanga unapata hapa.
kule hapa. Hapa samaki mchanga huwezi kupata. Hapa kuna panya buku baba, panya buku. Yaani kule kuna samaki mchanga, huku kuna panya buku.
Fanya
Unaona bwana? Panya buku.
fanya buku.
Yaani panya anakuwa mkubwa kama mbuzi.
Na linaliwa linachinjwa kama kawaida.
Ya, ndio analiwa.
Bwana nashukuru sana.
Kwa hamna no.
Bwana pamoja sana.
Tuko pamoja.
Haya bwana.
Okay.
300
300.
na yenyewe hiyo bara hiyo hiyo. Kunaambia bwana kote bara hapa.
Yote hapa bara. Yote. Zote hizi.
Naambiwa bwana nimekuta kuku hapa, naambia mtoka nani Turkey, Uturuki, alafu tumekuta nini vitunguu kwamba vingine vilikuwa vinatoka India.
India.
Nashangaa bwana, mbona tuna ardhi kubwa sana bara kule?
Lakini special makubwa yale ya India yale special.
Na Zanzibar ruksa kwenda kununua ardhi kule bara, au asili yenu bwana bahari bwana.
Na vya saumu lakini vya vinavyotoka hapa bara ndio vina vikali zaidi.
Vizuri wanapenda zaidi.
Vile.
Vya India ni kama maji maji sana zaidi.
Kama vimepoza poza kidogo.
Kwa kama mtu angeleta vile, kwa hata bei zinatofautiana vya India na vya bara.
Ya India naona ndio vina ghali zaidi sababu naona labda ndio ile maji kusafiri nini.
Ina maana vinaletwa vya India pale, vya bara ambavyo vinakuwa vimekata, sio?
Na kama vipi? Mtu atakuwa na shida ya vile. Kwa sababu punje zake ni manene yale.
Vya India wanapenda kwa sababu ni nene, sio?
Ya India hapa utakuta punje yake ndogo ndogo lakini vikali.
Vya bara vidogo lakini vikali.
Vina
Na yapo karanga. Nayo imetoka wapi? Bara huko huko.
Karanga mnauzaje?
karanga inaonekana ndo mpya hiyo imeingia.
Hii ni mpya.
300 na 300.
3,300.
300, 300. Bara na kuna wakati inauzwa mpaka 3500.
200 una kilo.
Lakini sasa hivi imeshuka kidogo.
Imeshuka kidogo eh. Sasa ndio msimu.
Na mayai nayo yanatoka bara.
Mayai nimeona hapa tena. Haya hapa sio?
Pia bara. Lakini na hapa pia natoka hapa.
Sasa
Hapa kuna nimeona Zanzi chick.
12.
Tuliona Zanzi chick eti?
Ah.
Ya,
Naona. Haya hapa yapo, bara yapo.
Okay.
Jambo zuri.
Lakini kama anauza 12,000 haijalishi ni ya Zanzibar au ni ya bara. Bei ni moja.
Bei moja tu, angalia na soko vile lilivyo sasa hivi, na sababu una shida nayo sasa hivi utanunua.
Na sasa hivi ndio labda kama msimu yameadimika, msimu wake.
Una msimu sasa hivi. Sasa hivi msimu huu utauza lakini sababu watu wana shida wengi, wana shida nayo.
Na nasikia kuna wakati yanafika 7,000 tray 7 8.
Nipe 5600. 5600.
Wewe mwezi wa ngapi? Sasa inakuwa nini? Wakati wa mfungo?
Mingi
Eh? Wakati wa mwezi wa wakati wa nini?
mingi sana anakuwa pale.
Wakati gani? Miezi gani?
Miezi ndo sikumbuki tena, lakini ilifika nakumbuka.
Labda na mchele vile vile Kahama hiyo au Mbeya.
Kile Mbeya, Morogoro hiyo ni Ifakara huko.
Na sasa hivi kilo inaenda kwa shilingi ngapi?
Kile kila bei.
Mchele
Kuna 3,000, kuna 3,200, kuna 2,800.
3,200, 2,800. Huo unga wa mahindi wa njano, sio?
Unga dengu ule.
Dade unasema njano. Kuna ule unga ulikuwa unatoka Marekani wa njano. Sasa hivi hamna siku hizi. Eh?
Dona, au nini?
Kulikuwa nani? Eti dada ulipata kupata fili ya unga fulani wa unaitwa ulikuwa unaitwa
Hata mahindi ya njano yale.
Kuna wengine special anakuwa mtu anauza tu ana hakoboi, anasaga dona ile inakuwa.
walikuwa wanaleta sana.
Dona inakuwa njano ile.
Ladha yake tofauti na haya njano.
Bwana safi. Kwa bidhaa kubwa, asilimia kubwa hapa bara. Visiwani bwana utegemea labda samaki.
Hapa samaki.
Samaki nao wapo.
Vile vya watoto vile.
Sio wanaita nini tu?
Sijui wanavitaga ni nini ambavyo viko
Wanahitaji vile.
Watoto wananunulia si chini, si wanakula hivi.
kama popcorn vina kichiri
Sio chini.
Wanavikaanga vinaumuka hivi.
vinapikwa kwanza.
Vinakuwa vyakula vya kitoto vile.
Mpaka vina herufi bana eh? India hii. Sikuna naona kuna chenye herufi R, herufi
Mahindi yao. Hii majeri nini ya inatoka wapi? Hiyo olive.
Hiyo hizo zinatoka nje hizo.
Kwa mfano kama hii hapa mnauzaje?
Hiyo hapo 41.
Za Moa hazijafika huku.
Huwa zimo zote zimo.
ambayo hii si ndio?
Kwa sababu hii hapa imezalishwa na
Manufactured in Indonesia. Hii Indonesia.
palm oil.
Palm oil wako vizuri.
Indonesia si ndio walikuja kuadapt kutoka kwetu wakaenda kuzalisha kule.
Ilikuwa ni Indonesia au Malaysia?
Ni Malaysia, Indonesia? Malaysia, yes.
Malaysia. Lakini hii iko manufactured Indonesia. Okay, product of Indonesia.
Bwana.
Proudly produced in Indonesia. Do you have any from Tanzania? Do you have any from Tanzania?
Mo.
Ni swali jingine. Tunayo mo. Ja.
Mo, lakini hapa
Na hii hapa tomato paste. Tomato paste kuna kiwanda hapa mahali. Kuna mahali Shankani, si Shankani, kuna kiwanda fulani cha kutengeneza tomato paste.
Tomato kama hiyo.
Iko wapi ambayo inatengeneza Shankani? Iko wapi? Hiza.
Baada hiyo hiyo kwenye
Hii hapa kwenye nani? Hii hapa. Hiyo ndo imetengenezwa Zanzibar. Sio?
zote hizo Zanzibar na hiyo Shakani hii hapa pia hapa.
Hii hapa Shakan, si ndio? Ambayo inaitwa Zanto Tomato Sauce, si ndio? Alafu na hii hapa pia Zanzibar. Naona
Baada ya kuiangalia inatoka wapi kajua.
naona Zanzam Hebo. Vyote viwanda viko hapa hapa. Naona hapa wameandika tu. Wameandika tungule halisi. Sasa ajabu nyanya inaitwa tungule. Nyanya inaitwa tungule. Kwa hiyo hii Zan Hebo, alafu ile nyingine Zanto kutoka Shankani. Hapo ngapi? Moja 10,400. 4,400 sawa sawa. Alafu katoni 10,017. Wow, bei moja sawa sana hii Zan Hebo.
Bei moja.
Bei moja 4,400 kwa 17,000 carton. Kuna Zanhebo zote tomato paste. Zanhebo na hiyo Zanto, alafu na hii ya
Hizi ndo paste zile kule sosi.
zile tomato sauce. Hii hapa ndo paste. Okay. Hii inatoka Oman hadi Zanzibar.
Oman nyanya wanapata wapi?
Na kuna tomato paste ya Red Gold ile pale.
Tomato paste ya Red Gold iko wapi?
Ile pale juu.
Ah, sijaiona.
Hiyo hapo juu kabisa pakti za
Ah, hii hapa. Ah, Red Gold. Red Gold iko wapi? Arusha? Okay. Nayo shilingi ngapi Red Gold?
8,500 kidogo.
Ah, 8,500. Na hii hapa ya Oman ambayo nini? Almudish.
11,000.
11 kibox. Sawa sawa. Hapa kwenye bucha ya nyama, jambo la kwanza tunakutana na msamiati hapa. Utumbo sio tatizo tunajua, lakini swala la chira, chira nao shilingi 3,000, utumbo shilingi 4,000. Na maana hii ni kilo, sio? Kilo ya chira. Na chira tunaambiwa ni nyama ambayo sio rasmi kama hii hapa. Hii ni nyama isiyo rasmi, yani huwezi kusema ni steak, huwezi kusema labda ni mfupa, huwezi kusema ni nini. Ni zile nyama isiyokuwa rasmi. Nyingine nimeonyeshwa pale samani. Nipate kuiona kwa karibu. Hii bwana, sijui bara mnaita nini?
Chira chuna.
Unaona? Hii hapa ndo chira.
Chira chuna.
Chuna chuna.
Chira chuna.
Chira chuna bara.
Ah, huku.
Kizanzibari juu sio bara.
Zanzibar chira chuna.
Chuna.
Kwa hiyo ukija Zanzibar ukaagizwa bwana niletee chira chuna, hapo kaenda ukaleta mimea ambayo haieleweki ya bwana, utachapa fimbo walai. Kiswahili hapo kimefanya kimekupisha.
Nyama nusu bei gani?
Alafu pia nyama nusu shilingi ngapi tunasema?
6,500. 6,500.
6,500. Kilo moja shilingi 13,000, sio?
Ndio.
Kwa
Nyama safi hiyo.
Nyama safi hiyo.
kipindi kama hichi, kwa kipindi kama hichi.
Kama hii.
Kipindi kama hiki steak hiyo.
Steak.
Steak nyama safi. Kwa huku Zanzibar wanaita nini? Steak au nini? Kitu gani?
Ukisema steak inaeleweka, nyama safi inaeleweka.
Nyama safi. Unajua Kiswahili kidogo.
Yaani steak ndo kitu nyama safi yani.
Nyama safi.
Yenyewe ilikuwa haina mfupa. Mfupa.
Haina mfupa, sio?
Aha.
Ikiwa ina mfupa inaitwaje sasa?
Ah, iko na mfupa hii mchanganyiko hiyo au nyama yenye mifupa.
Mchanganyiko. Na wewe kama unapewa mfupa na mchanganyiko unachagua ipi?
Ha?
Itategemea kama unahitaji supu.
Inategemea.
Kwa supu ni mchanganyiko.
Eh.
Na kwa nani? Kwa
Mishkaki.
Mshikaki,
mishkaki nini?
Mshikaki, steki.
msteki.
Nyama inapanda kipindi gani hapa?
Mara nyingi Eid al-Fitr, Eid al-Haji,
Kipindi cha sikukuu.
Okay.
sana.
Sengine wafugaji wa ng'ombe hiyo.
Hata Christmas.
Ehe, Hamidi.
Hii hapa ilivyokatwa kidogo kwa ajili ya mishkaki.
Hii mishkaki tu.
Hii kwa ajili ya mishkaki ndio maana imekatwa hivi.
Mishikaki.
Okay, kwa hiyo mnauza moja kwa moja, mshamkatia mteja wenu,
Ehe.
Mishkaki.
anakuja hapa anunua nenda zake.
Ya.
Okay. Na kumkatia kuna gharama nyingine?
Ndio.
Inategemea.
Aha.
Inategemea kama ni daily, mteja daily
Mnamkatia bure tu.
discount anapewa.
Na ile pale kama mashine vile
Ile ya kusagia.
Mashine ya kukatia mfupa ile, ya kukatia mfupa.
ya kusagia.
Mfupa ni kama mfupa mgumu.
For example.
Sha.
Acha tupate example hapo kidogo kama. Hapo ndo tunakata mfupa. Naona bana mambo yamerahisishwa. Hiyo mfupa ndo unakatwa hapo. Sekunde tu bana.
Mbona? Hapo tunatumia shoka hiyo. Haina kutumia shoka.
Haina kutumia shoka ile. Kwanza kutumia shoka mambo ya zamani, unapiga shoka na ni kuna nini ile inaingia miti ile, ukuta nyama ina miti miti na unaona. Lakini hapa safi hapa.
Jingine linakuja.
Lingine hilo. Wow.
Steki.
Sasa nyama inatoka wapi? Hii nyama yote hii mpaka inaingia inatoka wapi?
Yaani wachinjaji wa ng'ombe, yani mitaa yoyote
Tuseme. Wapi mtaa gani huo?
Kisakasaka kunaitwa
Kisakasaka huko.
Wapi?
Kisakasaka, ni machinjio
Kisakasaka.
Kisakasaka tena.
ya serikali maalum ambayo
Kwa unaenda na muda wote nyama ipo.
Jumbi. Magombe kibao.
na kwa kila siku ng'ombe wanachinjwa,
Sawa.
Machinjio ya serikali Kisakasaka na wapi?
Jumbi.
Jumbi. Kuna mbuzi pia.
Mbuzi.
mbuzi pia, ng'ombe.
Sometime wanaenda mitaani humo. Maskani maskani hizo. Kama bwana watu wanakuja kununua ng'ombe bwana, namtaka ng'ombe kwa shilingi ngapi, nimepata na bei, wanachinja.
Huku kuna ng'ombe rafiki wewe, mwananchi wewe, kuna ng'ombe huku. Watu wanafuga ng'ombe.
Lakini kwa ng'ombe wa kuchinja,
Huku ng'ombe wapo.
Malisho sasa wapi? Malisho.
mara nyingi kwa hapa Zanzibar wanatoka Tanzania bara, ambao wanasafirishwa kwa majahazi,
Bara.
Wanaletwa huku.
wanashushwa maeneo ya mashamba kama Nyamanzi,
Toka inatokea Bagamoyo. Kupitia Bagamoyo.
kupitia Bagamoyo.
Inashushwa wapi? Inashushwa wapi?
Kuna sehemu mbalimbali za kushuka kama Kisakasaka, Kotoni, kwa Fumba huko,
Mbali mbali Kokotoni.
Fumba.
zipo sehemu ambazo wanashuka ng'ombe za mbalimbali.
Nasikia kuna kijiji moja inajengwa kule ndio Fumba Village. Imeshajengwa kabisa, iko safi pale. Na kuna machinjio pale au?
Imeshajengwa ya.
Kuna machinjio?
Hamna machinjio yapo Kisakasaka
Kisakasaka. Nyama ya ng'ombe na mbuzi ipi yenye bei kubwa sana?
ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Ndo 12 hiyo steak.
Si ndio? Mbuzi
Mbuzi ana bei
7,000 kilo hiyo.
Na si sana kumuona mbuzi kwenye bucha.
Upate.
Yaani uyapo lakini ile si sana.
Yako mabucha ya mbuzi maalum.
Ina maana watu hawapendelei sana nani? Watu hawapendelei hiyo nini? Hawapendelei.
Wanaipenda lakini mabucha
Wanaipenda na
Hayapo.
yapo lakini machache sana.
Machache sana. Kwa mtu akija hapa anataka kufanya biashara ya mbuzi, alete mbuzi hapa labda analeta mbuzi, analeta kulaba kuchinja, kuuza, anaweza pata akatoboe.
Fresh. Biashara ya mbuzi unajua wapi? Hapo pa mchinjwa wa kuku hapo. Ukishapita pa mchinjwa wa kuku. Pale ndo mchinjwa wa mbuzi.
Okay.
Pale.
zake maalum mbuzi anachinjwa na wanachinjwa.
Au sehemu nyingine ni hapa soko la zamani kwa chini mtoni kule pia mbuzi wapo wanachungwa fresh.
Huyu mwananchi anaondoka eh?
Hamna nini.
Mwananchi bwana, tutajie jina lako bwana.
Bwana, mimi naitwa Hamid Abdalla Hussein.
Na hapo unajishughulisha nini kwenye soko la Mwanakwerekwe C?
Mimi ni mfanya biashara, nauza kama nguo kama hizi, kama jezi, masuala
Hii hapa jezi feki au zenyewe?
original mchanganyiko.
Yeah.
Na bwana mkubwa aitwa nani vile?
Neno Basura Ali Yusuf Amir. Yeah.
Wewe unajishughulisha nini hapa?
Mi biashara yangu nguo za mtumba tu kama hizi.
Mtumba. Na biashara inaenda?
Endelea, nashukuru Mungu mbona.
Utalii nadhani umeongezeka umepungua Zanzibar?
Utalii kwa kila siku tukienda kwa pande zote za Zanzibar tunashukuru. Wageni ni wengi, haswa season ikianza. Yaani wageni ni wengi sana.
Wageni wengi.
Wengi. Nashukuru na wananchi mbalimbali.
Wapo mnapiga pesa hapa. Mnapiga pesa.
Yeah, really kwenye utalii hilo sina kigugumizi.
Na ukisema bwana mtu atakwambia bwana nakuhamishia nakurudisha nakupeleka bara bwana. Si unatoroka?
Bara no.
Kwa mimi kidogo ni vigumu.
Kwa mimi sikuwezi bara.
Mzaliwa hapa wewe.
Yeah.
Nawe?
Mimi mzaliwa hapa.
Ni kutoka hapa ni ngumu.
Bara siwezi, yani sijui nikaanzie wapi.
Yaani bara naanza mwanzo.
Niishie wapi. Lakini nikija hapa, nikitoka hapa. Nikitoka hapa unajua bwana hapa sasa hivi nenda wapi?
Kuna vijana wale wanaongoza watalii wale.
Yeah.
Vipi unafikiri wanapiga pesa?
Sana.
Yeah, beach boy ndio.
Wanapiga pesa eh?
Sana. Tena wanapanda safari mpaka wanaenda nje.
Kwa hiyo kama mtu anasema bwana wanaenda mpaka nje.
Tena rafiki zetu wapo nje sasa hivi.
Wengi tu
Kupitia kazi zao hizo hizo za
za utalii.
Utalii.
Bwana asante sana, tunashukuru sana. Shukrani sana wakubwa.
Hamna no.
Pamoja sana. Tuendelee hapa. Ile bena inabadilisha inakuwa rangi nyekundu ndani.
Mtanasa mkisogea, mtajua hamjui, sisi si watu wa kuchezea. Sio bahili hajipita
Bwana kweli. Hii ndio maana wanajenga lingine. Nimekubali. Ndio maana inajengwa jingine kwa hali hii. Tumeliona la ghorofa kabisa ile bana. La kimataifa bwana poa bwana. Hii kweli ndio maana inajengwa jingine.
Ng'ombe mama, hili ndo soko hili la kimataifa.
Sio kwa tope hili bana. Sio kwa tope hili. Mwanakwerekwe si soko la kimataifa ile hapa Zanzibar. Sio kwa tope hili. Bana. Hapa mvua ikinyesha rafiki inakwaje? Si unazama kabisa hii.
Oya. Wasemaje Sherani?
Bwana kwaje Sheikh?
Jambo. Vipi Sherani, vile watu
Kwaju. Kwaju.
Huu ni ukwaju.
Toka wapi Tabora? Wapi hapo?
Pia unatoka Tanzania bara.
Ehe.
Aha.
Shinyanga, Tabora.
Shinyanga Tabora hii.
Naam, naam.
Hii imepanda mpaka Dodoma, lakini hii ya sasa Shinyanga.
Nini? Kilo shilingi 700?
Okay, ya Kilo mnauzaje?
Asema
Anasema wewe natoka Shinyanga.
Shinyanga Tabora sasa.
Kilo ndo mnauzaje?
Huu kilo Kwa sasa hivi ipo juu, kama hapa tunauza shilingi 2000.
Kuna wakati unashuka eh?
Unashuka mpaka shilingi ngapi?
Unashuka mpaka 1000, mpaka 1000 hata 800 unaweza kununua. Kwa mwingi zaidi mpaka yani uko chini sana huko. Kipindi tu cha msimu mfupi tu.
Sasa hivi ni shilingi elfu ngapi? 2000.
Uganda huko.
Uganda. Sasa mbona Uganda na Tanzania kitu kama tofauti aise?
Hii ya huku mbona kama imechafuka sana ile safi.
Kama hebu tuambieni
Huu umeshakuwa mweusi kwa sababu umezaliwa muda mwezi wa 7 sijui mwezi wa 8.
Umekaa Au umekaa muda mrefu.
Okay.
Huu umetoka Uganda.
Huu kuanzia mwezi wa 10 kuendelea mbele ndio unazaliwa. Yaani wa 9.
Ah.
Kwa hiyo lazima utakuwa mweusi.
Kwa hiyo umekaa sana huu wa kutoka Uganda.
Huo ndio una afadhali.
Na huu hapo umetoka lakini umekaa muda mrefu ndio maana umekuwa mweusi. Aha. Wow, na pengine kama kuna nyakati ambazo unakosa kabisa kama hii kitu, yaani nakosa, yani unatafuta labda uko nani Tabora unakosa mpaka mnafuata Uganda. Kwa nini mfuate Uganda wakati iko ya Tabora?
Ndio hii inakosekana Tanzania sasa hivi kwamba
Inafika hatua inakosekana, mnafuata Uganda.
Uganda na Kenya.
Fadada Kenya.
Nahakikisha wateja hawakosi bidhaa.
Na hakuna changamoto pengine kwenye usafirishaji vibali?
Changamoto zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana.
Kama
Kama nini?
Kwanza vibali.
Vibali
Uwe na vibali vya kutosha, yani umekamilika vibali, yani vielelezo vyote
Imekamilika.
Kuvipata hivyo vibali nako ni shida au?
Sio shida. Pesa yako
Na inakuwa kama shilingi ngapi pengine kupata vibali hivyo?
Inategemea, yani hapo una milioni kama 1.5 hata milioni 2.
Kwa kufanya biashara kwa muda gani?
Milioni 2. Hicho kibali cha muda gani?
Cha mwaka, yani kama wakata miezi 7, kama mwezi wa umekata mwezi, yani mwaka.
Kila mwaka una renew unaitwa milioni 1.5.
Hapana. Sijajua mpango wa kurenew. Lakini ukianzisha unaanzisha na pesa hiyo.
Aha.
Yaani haipungui kwenye milioni 1.5 au 2.
Milioni 1.5 mara.
Isifike 2, lakini milioni 1.
Kwa kuagiza mazao yote au ni
Hiyo ni mazao hayo ukwaju.
Ukwaju Toka Uganda au Kenya utatakiwa ulipie kibali cha namna hiyo.
Ukwaju tu.
Kila mwaka inajulikana. Una muda gani katika biashara hii? Muda sana.
Muda.
Muda.
Nina muda kidogo.
Sasa si mna renew vile vibali au?
Vibali na
Cha mwaka kimefika muda labda kimeisha. Gharama kukata ni milioni 1.5 au kina cha kudumu hicho?
Hapana, sio cha kudumu.
Usafirishaji mfano wa gunia moja ilitoka labda Uganda mpaka hapa unaweza kilo kama ngapi? 100 inafika hii?
Inafika 100. Yategemea sasa.
Kama tuchukulie kama kilo 100 yaweza kugharimu shilingi ngapi la pengine? Usafiri wote mpaka umepita kule, umepita kule, yani iko Zanzibar.
Hiyo process ni ndefu mno hiyo. Hiyo process ni ndefu mpaka utulize kichwa.
Utulize kichwa eh? Sawa sawa. Lakini yaweza kufika kwenye 100,000 hivi. Kufikisha gunia ilitoka Uganda.
100,000 gunia moja.
Haifiki labda 50,000 20 hivi.
Sijafanya makadirio ya hapo lakini
Inaweza kwenye 20 pengine gunia moja.
20,000 sio kweli.
Sio kweli.
Inazidi zaidi ya hapo.
Ipo juu ya hapo sio?
Yaani iko juu sana ya hapo.
Lakini haizidi 50.
Nadhani 50, 50, 50, 50.
Ya kwenye huko 50 sio?
Yaani ukianzia kote kwa makadirio kwenye 40 na
Kadirio tu. 40 na kuleta gunia toka Uganda mpaka Zanzibar. Jina lako tafadhali. Kama utojali.
Umenihoji bila kutegemea.
Bana kama utojali. Hii kusikiza kwa sababu tunatembea tembea kidogo, mazungumzo ya kawaida tu.
Waziri Ali.
Waziri huyu hapa, waziri wa ukwaju. Kama unakuja Zanzibar, unaona?
Ukwaju haukuyu.
Ukija Zanzibar bwana unakuta ukwaju hapa. Bwana, mtu anataka labda namba zako za simu ni siri. Anataka labda ajue ana ukwaju anazalisha labda Tabora, anataka afanye biashara na wewe.
Hapana.
Kwani kuna tatizo bwana kwa biashara?
Hapana tatizo.
Taja namba ya simu bwana. Namba ya simu taja bwana.
0655 87 87
0655, twende taratibu, 0655 87 25 44.
87 25 44.
Huyu hapo waziri, mpigie. Una ukwaju unazalisha labda Singida, Tabora, Shinyanga, unao ukwaju. Mwendee wani hapo waziri, mfanye biashara bana. Bana mambo. Asalamu alaykum bana. Heri. Oh. Sije kama msanae.
Au samaki nimempenda. Silikuwa nauliza samaki au tunarudi. Tunaitwa nini? Eti samaki kidogo nipate jina tu la samaki. Anaitwa nani samaki huyu? Anaitwa Mkule. Eti anaitwa Kule. Mkule. Mkule. Ah, mrefu kama Mkule.
Sasa ndio kabisa.
Mzuri sana. No?
Kati kabisa.
Ah, bado nazunguka tu bado. Mkule huyo. Ehe. Pita. Salamu alaykum bwana. Heri. Ah, sichukui huko mama, sichukui huko. Naangalia tu. Naangalia kwa nini imejengwa Mwanakwerekwe yenyewe ile ya ghorofa. Ile ya ghorofa kwa sababu ya hivi eti. Hana hitabu, mvua ikinyesha si mtihani. Kinyesha mvua hapa mtihani. Dadangu. Asalamu alaykum. Yaani hapa ikinyesha mvua, walai utoboe. Unaona? Wanaagiza kwetu huko, baada toka Shinyanga, Kahama. Hii kuchi hapa ipo kweli?
Inakuwepo, kuchi inakuwepo.
Inakuwepo. Bei yake ikoje?
Sokoni haiji sana, mara nyingi inakuja kwa wafugaji.
Inakutoka kwa wafugaji. Matumizi yake nini hiyo?
Ah, watu mara nyingi wanafanya matumizi ya kupiganisha.
Kwa ajili ya nini?
Ndondi.
Ah, kupiganisha. Na hiyo kupiganisha inakuwaje? Mtueleze kidogo. Maana mimi kidogo ni ndio utalii wa ndani wa.
Si wanapata dau watu, kuku wake akishinda anapata dau.
Ah, hela. Kama shingapi labda akienda kupiganisha?
Sijawahi mimi kupiganisha kwa kweli, siwezi kujua bei yake.
Hii inafanyika hapa nani? Unguja au hapa hapa? Unguja.
Hapa hapa Unguja inatendeka masuala kama hayo na lakini mara nyingi wanafanya kwenye wafugaji, sio hapa sokoni.
Ah, kwa wafugaji. Na maana
Wanajuana wale wafugaji wenyewe kwa wenyewe.
wanafunga uzio au kitu gani yani?
Uzio wa kuku lakini sio watu.
Ehe. Ehe. Alafu watu wenyewe
Wanatia wale kuku.
watu wanasimama nje, wanaangalia sasa. Akipata kwa kwako akishinda unapata dao. Ah. Sasa. Ah, shukrani sana. Acha niangalia broiler nitoka wapi kitu? Broiler. Ah, hapa broiler. Bei shilingi ngapi rafiki yangu hii? Hii kuku wa nyama dai.
Na juu
Ah. Bwana hii shilingi ngapi inakuwa? 10,000 kila mmoja. Anaweza kupika na kilo moja? Anazidi eh? Ah, au pale broiler. Na toka wapi?
Ah, natoka shamba.
Hapa hapa Zanzibar. Ah. Wow. Bwana nimekubali bwana. Nyama hiyo. Kienyeji na
Sasa tunapangaje?
kisasa. Wa kutosha.
Ah, chai.
Mint.
Maana naona minti ya huko afu ina huko ya huko kali kuliko ya kule kwetu.
Ah. Hii hapa.
Ina.
Ah, wow.
Yaani
Mint hiyo. Sio? Kwenye chai eh?
tofauti na kwenye chai hata detox.
Ah. Ndio maana labda hapa ndio tupata wanaambia kisiwa cha nani cha visiwa vya Zanzibar vina nani? Zile nini?
Mimi spices viungo.
Spices. Mbona sijaona sana hapa au hatujachunguza?
Mbona huko si hatujaona hata kwenye masoko.
Hatujaona hata kwenye soko. Mbona nimeona ndio ya kwanza naona mint hiyo.
Tofauti labda na hii. Hii mnaita nini?
Inaitwa
Oatmeal au Kiswahili chake? Giligilani.
girigirane.
Giligilani.
Girigirane au girigiriani.
Giligilani.
Girigiriani. Kiswahili bwana nacho mtihani wala. Kama nyanya leo ndo nimejifunza inaitwa tungule.
Tungule ni hapa Zanzibar.
Zanzibar eh.
Ukienda Dar ukitaja tungule.
Mimi nitakuja najua labda mganga wa kienyeji yale manani mailizi ndio najua tungule.
Utakesha.
So, tunguli eh?
Ile tunguli.
Ah, okay.
Nyanya fulani viduchu.
Kama cherry.
Tunaita tungule. Vinaiva hivyo hivyo.
Kwa hapa ndugu mtazamaji, hii hapa giligiliani.
Giligilani.
Giligilani. Ila mimi najua kama gile, okay? Alafu hii hapa minti hapa. Hii inatumika, minti inatumika kwenye chai.
Labda kwenye na juice, sio? Alafu giligilani
Hiyo kwenye mchuzi.
kwenye nini?
Mchuzi.
Mchuzi, soup na nini?
Ni viungo,
Viungo sasa.
Biriani, pilau.
Pilau, napata.
nyama. Sasa samahani nikuulize, mboga za majani mnapata wapi?
Sasa.
Maana kila kitu kiuliza bara kabisa bara. Na hizi zingine Chinese.
Hizi wanalima. Ila wakiishiwa mara nyingi pia wanaagiza Dar.
Zinalimwa hapa, zikiisha wanaagiza da.
Kama kipindi cha mvua mboga zinakuwa shida, zinatoka Dar. Hizi zimetoka Dar.
Hizi zimetoka Dar.
Zimetoka da.
Hizo za Zanzibar hapa hapa. Lakini zimeagizwa hizi kwa sababu hizo ukitumia leo hazilali, zinaoza.
Zinaoza.
Hii inastahimili hadi siku 3.
Kwa hiyo ni aina tofauti. Hii ya Zanzibar inaharibika ndani ya siku moja. Alafu hii inakaa kama siku ngapi?
Inakaa siku 2-3.
Siku 2 3. Na hii inatoka bara sehemu gani?
Bara kwa kweli tunaagiza, ila wanunuaji wa kule ndio wanajua inatokea wapi.
Kwa hiyo kuna wanaleta jumla alafu wanasambaza.
Ila nasikia inatoka la Arusha huko.
Inawezekana kwa sababu hali ya hewa sijui inaweza ikawa mchango mkubwa.
Arusha kidogo nani? Hali ya hewa maneno.
Sasa huku mboga gani sana inaliwa na watu sana, labda ya Chinese? Nimeona hapo umeweka kuna mnafu.
Mnafu kwa wapi?
Inayoliwa sana kwa Zanzibar. Kuna michicha yao.
Michicha mikubwa, tulipita pale.
Michicha mikubwa. Kuna jamaa nayo pale kati. Ile ndio inaliwa sana.
Michicha mikubwa. Na hapa una labda kama mfano tukaona. Na inalimwa hapa hapa Zanzibar michicha mikubwa.
Ile inalimwa hapa.
Atakuwa kweli, atakuwa hiari kutuonesha huko kweli?
Yule
Tumeipita pale,
Tumeipita.
ile pale.
Tajaribu kwenda kuiangalia. Iko karibu tu pale.
Pale. Ile kwa kweli wanakula
Okay. Wanakula ndio inaoenda sana kama mboga mboga.
sana sana.
Mbona kama hii na ile pale tofauti?
Ipi?
Hii hapa naiona.
Hiyo hiyo moja.
ila hii hapa ina majani mapana kidogo.
Ili nawili au? Ili nawili Huduma tu peke yake sasa.
Huduma tu.
Fungu kama hili shilingi ngapi?
Hilo 2000.
2000.
Mkulima amekuuzia, wewe bado hujauza.
Bado sijauza.
Wewe ukiuza unauza shilingi ngapi?
Mimi ndo napasua vidogodogo kama hivyo 500.
Hichi hapa kifungu kama kidogo kama hichi hapa 500.
Kwa hiyo naangalia na mimi nipate
Sawa sawa. Okay, 500. Naona haka peke yake giligiliani hivi na chenyewe kina hivi hivi na kinunua au hichi hapa 500.
Hicho 500.
Bana hichi kimoja.
Hicho 500. Hiki
Na maana mimi nikiwa na shamba nikazalisha hizi kitu giligilani, si ndio? Milionea yani.
sana, lakini uwe bilionea kipindi kama hiki cha sikukuu, mambo yanakaa vizuri.
Kama hivi tu kidogo hivi 1000. Kuna kipindi ambapo zinakuwa si hazihitajiki sana.
Zinaenda sokoni sana.
Sawa sawa. Jambo zuri. Nimependa sana. Nimependa sana. Aha. Oh, kabichi naona mambo vipi? Yo. Hii kitu gani inaitwa?
Hizo njegere hizo.
Eh?
Njegere.
Njegele. Shilingi ngapi inauzwa?
1500.
Moja kilo eh?
Nini glasi kama hii.
Glass kama hiyo. Nazo zinatoka wapi hizo?
Hizo zinatoka nini sijui wapi huko.
Bara au Kayenze kwetu.
Natoka bara. Natoka bara lakini sasa sehemu zinapotokea huko.
Bara huko vijiji vya ndani.
Ndani ndani.
Okay, sasa. Hii hapo jua kali. Hilo fungu shilingi ngapi dadangu? La spinach sio?
Hiyo Chinese.
Chinese eh?
Hiyo Chinese kaka nimeuziwa 6,000.
Na wewe unaenda unauza shilingi ngapi kama hii?
Yaani ndio naumiza kichwa hapa niuze shilingi ngapi nipate hata 1000.
Sawa. Okay.
Maana siwezi nikafanya kazi.
Aha. Basi hapa mteja umepata. Kaka, salamu alaykum. Heri.
Naambia rafiki.
Bwana asante sana dadangu. Shukrani sana. Aina gani?
Hawa wanaitwa broiler mama.
Broiler mama.
Hawa wanataga mayai.
Ai. Bwana, alafu yai kubwa unaliona hiyo.
Fahamu eh?
Broiler mama. Yaani ni wanyama lakini
Hawa wanyama na hawa wanazalisha wale wanyama.
Parent
Hawa ndio mama yao.
Ndio mama yao.
Wale wanyama. Kwa hiyo haya yanachukuliwa kutoka katika mashine, yanazalisha ndio yanazaliwa wale broiler hiyo.
Okay. Napata wale broiler.
Sasa wanaita ndolea hawa eh.
Lazima.
Ndolea ziwanya kuku wa nyama mama.
Mama.
Namba hiyo jai lake kubwa hilo.
Kuku mama huyo.
Kuku mama.
wanacho hao mmewaagizia wapi?
Nyama mama.
Hawa wanazaliwa hapa hapa.
Kuna mashamba hapa.
Nyumbani.
Kiasi gani kuku?
30.
Kuku moja 30, anaweza kuwa na kilo 5.
Ana kilo
Anafika kilo 5 hao.
Na waona manene kweli mpaka amenivutia.
na nusu.
Manene kweli kweli, hata mayai yake nimeyaona.
Umekosa kidogo 3.5 hivi.
Da. Kuku kweli huyo. Hapa. Dafu hilo. Ya maji kabisa na kinywa wasikia ubaridi kama vile imetunzwa kwenye friji. Moja buku, moja shilingi 1000 ZANZIBAR. Kuna madafu ya nyama unaambiwa,
Yaani hiyo ndo kama nini?
kuna madafu ya nyama na unaambiwa kuna dafu la maji. Mimi nimechagua dafu la maji kwa sababu sasa hivi jua kali na naamua kupoza kiu yangu kupitia dafu hili hapa. Ama inakuwa inatokea madafu. Kuna wakati labda kuna ile nazi hapo na kutoka madafu, yani hapo ndo kwa mtu wa bara sijui kabisa ambapo hamna nini.
Yaani dafu na nazi.
Sayansi yake ikoje hapo? Kwa nini itoke dafu?
Kwa sababu likishakomaa hili ndio inakuwa nazi.
Ah, kumbe ni nazi changa.
Nazi changa, ila likishakomaa hii ndio inakuwa nazi.
Ehe. Ndugu mtazamaji, wewe ulikuwa hujui, wala pengine unakaa huko mikoa kama Shinyanga, Kagera, Tabora ambapo nazi pengine ni adimu. Tunaambia hivi, hili hapa lina maji sasa hivi. Naona hapa ndio nakunywa maji baridi kama ametoka kwenye mtungi, lakini likikomaa lenyewe ndio inabadilika inakuwa nazi.